Meanwhile, to a more sad story. A section of residents from Kitengela were forced to use an exhauster to help retrieve the body of a 15-year-old boy who had fallen into an open pit and drowned. The deceased, Dennis Mwathi, fell into the pit as he was playing with his friend next to a building that was under construction. According to the locals, it took them 5 hours to retrieve his body through their own efforts because the county's fire truck had been grounded due to a mechanical issue.
This open pit is where the life of 15-year-old Dennis Mwathi ended while he was playing with his friend at this construction site at around 4 p.m. The deceased had just finished class 8 at Enkasiti Primary School in Kitengela and was awaiting his Form 1 admission. According to locals, they tried to reach out to the county for assistance to help save the boy, but those efforts did not bear fruit as the county fire truck was grounded due to mechanical issues.
Watoto wetu hawana amani. Sasa kama huyo mtoto alikuwa tu anaenda kucheza na by mistake akaingia kwa shimo. Sisi tunaita kama serikali tusaidie, ifunge hizi vitu zinaendelea kama hizi mashimo zishughulikiwe, na pia tukae kwa amani, tukue tunaweza tembea tu tukiwa na uhuru na watoto wetu.
Pia mimi niko na mtoto na niko na mdogo anakuwa na mwingine ni mkubwa. Hata saa hii siwezi kubali atoke nje akae peke yake.
They had to use an exhauster to drain the waste from the pit in order to retrieve the body. It took 5 hours.
Hapa tunaona watu wa Neema ni kama naona watu wa Neema wakiwa wanakula pesa bure kwa haya na kujificha, hawataki kuangalia mazingira ya watu binafsi.
The body of the deceased has been taken to Kitengela Sub-County Hospital as authorities have commenced investigations. The pit at the construction site has since been sealed. Helen Aura, NTV.